Huku zikiwa zimesalia siku 67 kabla uchaguzi mkuu wa Agosti kufanyika, Waziri usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amesema serikali ipo tayari kushirikiana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ili kuhakikisha kuna amani wakati uchaguzi. Akizungumza katika chuo cha mafunzo ya polisi ya utawala jijini Nairobi, ambapo aliongoza mkutano wa usalama uliowaleta pamoja makamishna wa kanda na makamanda wa polisi wa mikoa, Waziri Matiang'i alisema ameridhishwa na ripoti kuhusu maandalizi ya uchaguzi. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Kennedy Kimani, Matiang'i amesema kuwa Baraza la Usalama la Kitaifa huenda likatoa amri ya kutotoka nje katika eneo la Kerio Valley kuanzia jioni hadi alfajiri ili kudhibitisha hali tete ya usalama katika eneo hilo.
Wahalifu wanaipa serikali changamoto katika juhudi zake za kudumisha amani eneo la Kerio Valley. Hii yafuatia visa vya mara kwa mara vya wakazi kuvamiwa huku baadhi ya shule zikilazimu kufungwa ghafla. Kulingana na waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i, huenda kukatangazwa marufuku ya kutotoka nje usiku eneo hilo la Elgeyo Marakwet kipindi hiki ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu. Tangazo hilo la serikali la wadia siku moja tu baada ya serikali kuongeza muda wa marufuku ya kutotoka nje kuanzia jioni hadi alfajiri kwa mwezi mmoja katika kaunti ya Marsabit.
We've received a report from the regional security team in Rift Valley on what is going on there. We are beginning to draw two critical exercises that we want to do. One, reorganize deployment in that area. And two, we are contemplating a declaration subject to our clearance by the National Security Council. We are contemplating a declaration of a curfew in parts of that area so that we can have an intensified operation such as we have in Marsabit. So as government, we cannot stand by and watch that happen. And as I said, that time has now come for us to deal with that belt with unprecedented firmness. And we are going to apply fire they haven't seen to bring order to that particular place.
Akizungumza katika chuo cha mafunzo ya polisi wa utawala katika eneo la Embakasi jijini Nairobi, ambapo aliongoza mkutano wa usalama uliowaleta pamoja makamishna wa mikoa na makamanda wa polisi wa mikoa, Waziri Matiang'i alisema ameridhishwa na ripoti kuhusu maandalizi ya uchaguzi.
We are by and large ready, and we are going to support the IEBC to conduct the general elections. And I've said this every time I've had the opportunity that it is not us who conduct the elections. Our role is we play a supportive role to the IEBC. And in that supportive role, the IEBC directs us on what we need to do. So far, what we think they need, going by past experience, is be sure that we have the numbers, we have the capacity, we have the vehicles, we can move our personnel around. And we have begun the exercise of even integrating the numbers we have with those of other agencies where we will need support from, so that we give the IEBC all the numbers they need at all the polling stations and tallying centers and so on.
Huku ikiwa imesalia chini ya miezi miwili kabla uchaguzi mkuu kufanyika mwezi wa Agosti, Waziri wa usalama wa mambo ya ndani Dr. Fred Matiang'i amesema kuwa serikali ipo tayari kushirikiana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya IEBC ili kuhakikisha uchaguzi ni wa huru na haki. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.